Pesa nini?
Ndio, nakumbuka.
Mbona kama unadharau? Au wewe ndo nilivyokopesha kwa wewe ndo ukaamua tu kukaa nao kimya au kunipa majibu yoyote wala kunirejeshea marejesho yoyote. Yaani madogo kama nyinyi dawa yenu moja tu. Natakiwa wakandike mikonzi kwanza nikiwapiga ili akili wakae sawa. Leo sina mazungumzo mengi. Leo nataka changu.
Kaka, mimi mzigo wako mimi nitakupa, ila kutokana na hali ngumu ya maisha naomba univumilie.
Sikia mdogo wangu. Mimi mzigo wangu nimekupa muda mrefu sana. Mpaka leo wewe una siku ya ngapi?
Siku nyingi tu, lakini naomba nivumilie.
Hata kama nikuvumilie. Leo sasa nitafanya kitu ambacho nakijua mwenyewe. Siambii wala sitakusikiliza. Nataka mzigo wangu.
Kaka, mbona hata ile siku mimi sikutaka kukopa, ila naomba univumilie tu, nipe siku moja nitakupa hela yako.
Sikuelewi. Yaani katika mazingira yangu, yaani haina kubadilikia dakika mbili chako. Nataka mzigo wangu mdogo wangu, nasikia? Sitaki mazoea. Leo yani nitakufanya kitu kibaya. Unielewa?
Niachie sasa, niachie.
Tulia wewe, nitakuanyua sasa hivi nige langu, uelewi hapo?
Ndio, niachie, mimi nitakupa hela yako.
Tulia, tulia nakwambia tulia.
Kaka, mimi nitakupa mzigo wako, basi
Yaani leo sikuachii mpaka mzigo wangu niupate.
mimi nitakupa.
Tulia, dogo, tulia, tulia, tulia. Nakwambia nige mzigo wangu. Uelewi?
We kaka, hebu mwachie kwanza mwenzako.
Tulia sister, ikuhusu. Wewe kama nani unavyoongea hivi? Kama nani wewe? Eh?
Hebu kwanza mwachie mwenzako niambie nini kinachokusibu.
Huyu mimi namdai mzigo wangu na huo mzigo nimemkopesha muda mrefu, ananizungusha ananikimbia kimbia. Leo ndo nimemkamata. Namwambia nige mzigo wangu, ndo kama hivyo ulivyotukuta. Nimemkunja mpaka nafanya lazima kumdai mzigo wangu wakati nishamkopeshaga muda tulikubaliana, baada ya siku kadhaa ananiletea mzigo wangu. Ndo leo umetukuta katika hali hapa, ndo nilikuwa nimemkamata. Kama ndo hivyo, kama una mzigo kama unaweza kumlipia, mlipie, mimi nijikatae.
Kwanza sio hekima kumkunja mwenzio mbele za watu, unamtengenezea mazingira gani? Kwanza unaongea mzigo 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 gani?
Amdai shilingi jelo. Sasa hivi na miezi hizo mitatu anilipi.
He, 500. Je, ndo nafanya mkunje mwenzako? Ah, kweli nimeamini zamani si sasa. Afu ukiangalia mkubwa mzima na watu wazima wengine hawana akili.
Afu wewe umekuja kunitukana au umekuja kuongea? Mbona ulianza vizuri afu unamalizia vibaya kwa sababu gani? Wewe nitukanaje? Mimi si mkubwa kwako.
500 na kufanya mkabe huyu. Eh? Hivi wewe huyu wamsamini kipafu utamsamini kweli? Tumia.
Kama mdogo wangu haina neno nakutafuta.
Odi. Odi. How are you?
Jaki mwanangu, umetoka wapi?
Nimetoka kwa Lailati.
Ah, mwanangu wewe utulie.
Kweli mwanangu, ulifanya usafi leo nyumbani wewe?
Mama, hapana.
Mwanangu wewe. Mpaka saa hizi hujafanya usafi. Na hapo unaponiona hapa mvua leo alivyonyesha, sina chochote nilichokifanya. Mimi tu nimekula tu hapa, sijui wewe, si utakula nini na hata mazingira ya kupika.
Sina njaa, nahisi mpaka jioni. Lakini mama, kuna swali nataka kukuuliza. Hivi vijana wa sasa hivi na vijana wa zamani wako sawa kweli?
Mwanangu, kuna nini tena? Mbona kama unanishangaza? Kwani kuna nini? Kwa sababu naona hilo swali unauliza ni zito. Umeona nini mwanangu? Au ni mimi mama yako nimekuuzi?
Hapana mama, sio kuniuzi. Hivi nyie wa mama wa zamani mlikuwa mna busara na hekima na heshima ya hali ya juu.
Ni kweli kabisa mwanangu. Tena ni kweli. Sasa hivi nyinyi vijana, yani ni hali imebadilika sana. Haya narudia tena. Kitu gani kilichokukwaza mpaka umefikia huko? Ni nini?
Mama, leo nimemkuta mkaka mkubwa mtu mzima anamkaba mtoto eti kisa shilingi 500.
500? Mwanangu, dunia sasa hivi imebadilika. Unajua nyinyi tofauti na sisi zamani. Kwa sababu sasa hivi watu wengi hamtaki kusikiliza watu wazima wanachosema, kwa sababu mtoto mdogo unakuwa unamuona mtu mzima amebeba mzigo kichwani, ana mzigo wake wa kuni, ana kidumu chake cha maji, anaondoka, ni mtu mzima. Makamu ya mimi mamako au bibi yako, unashindwa hata kumsaidia kusema bibi lete nikubebee. Na pia unamkuta bibi anaomba au babu anaomba au kijana mwenzio hali yake ni ngumu, we unakula pale. Hilo andazi unalokula wewe nilokupa mimi. Inatakiwa mwanangu uwe na hekima.
Sawa mama, nitasimamia kidedea kuhusu swala la heshima, na ule mkaka nilomsema kuhusu kumkaba mwenzio shilingi 500 naye atakuwa amejifunza.
Mwanangu, nimefurahi sana kusikia kauli yako nzuri. Tena umenifanyisha nimefikia mbali sana. Nikikumbuka jinsi tulivyokuwa tunaambiwa na wazee wetu tunasikiliza. Mwanangu, hiyo ndio heshima na taadhima. Unapokuwa na kutuma mkubwa kwanza usikatae. Pia mtoto mwenzio unapomkuta anafanya jambo baya, wewe ndio uwe wa kwanza kipaumbele kumkemea. Uwe unaelewa mwanangu. Mtu yoyote atapokuja kukudanganya kwa kitu kidogo usikubali mwanangu. Na sasa hivi unapoona utamkuta binadamu yoyote anaadhirika mwanangu, ulichokuwa nacho. Ukienda shule kokote unapomkuta mwingine mama yake hana hela, msaidie. Hekima ndo nzuri. Mwalimu usimjeulie, mkubwa yote usimjeulie. Nimekuelewa mwanangu, nimeshukuru sana kwa kauli yako. Nafurahi, najikuta yani moyo wangu ni baridi. Tena ngoja ninywe maji kabisa kwa furaha ya mwanangu ulivyoniambia. Mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa, ngoja nikusaidie.
Asante sana. Hicho ndio kizazi kinachotakiwa. Ukiambiwa kitu mwanangu zingatie mama. Nashukuru mimi. Wanawahusia, yani ukitoka na hapa marafiki zako wote uwaeke chini, uwaambie moja hadi moja kama kuwa sasa hivi dunia imebadilika, tuwe watiifu, ni wakarimu na watoto watii. Mtoto bora. Hapo tu. Sawa mwanangu, endelea na kazi, tupate hela leo, jioni tutakula ubwabwa. Umenifurahisha kweli mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Nyanya unaanzia bei gani?
Nyanya 100 100 mwanangu, karibu.
Nilikuwa naomba nyanya za 300 na kitunguu cha 100.
Sawa mwanangu. Asante baba. Chenji sina mwanangu, baadaye.
Chenchi una kivipi? Wakati nakupa hiyo hela mbona kunaambia kwamba huna chenchi. Sasa hiyo chenchi inahusiana nini? Unasema hauna chenchi kwa sababu gani?
Hapana mwanangu, chenji tu sina, nitakupa tu baadaye.
Sio nitakupa mimi hiyo hela na mambo, yani na mambo mengi. Kwa yani hapa ndo nilikuwa nategemea hiyo ninunue nyanya hapa, niende nikanunue unga kule. Ili nije nini nije nani kupika ugali.
Hamna mwanangu, chenji sina. Biashara leo yenyewe ni ngumu, nitakupa baadaye hela yako.
Bwana hela mwenyewe unanipangia chenji jinsi ya kunipa. Sasa wewe unataka unipe lini? Mimi hela zangu hazipoteagi ovyo ovyo.
Sehemu naenda hivi, nikirudi hela yangu nikute, la sivyo hatutaelewana.
Sawa mwanangu, nimekuelewa kwa sababu mwenyewe umeamua hivyo. Sawa.
Sasa sikia bi mkubwa, mimi naondoka hapa. Nikirudi sitaki kona kona. Ninachotaka ni hela yangu.
Sawa mwanangu. Watoto wa siku hizi.
Unatoka wapi? Na kuhusu bi mkubwa asubuhi alikwambiaje?
Natoka kwa Jaki. Jaki kuna kitu alitaka niambie.
Sasa basi sikia. Nenda nyumbani. Kafanye bi mkubwa alichokuagiza. Na mimi nikianza kutangulia nyumbani wewe hujafika, utaniona mbaya.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Ole wako.
Unatoka wapi? Nimekuja nyumbani kwenu sijakukuta.
Nilikuwa kwa mama, hata hivyo nimeenda kubadilisha nguo narudi tena.
Sasa tunafanyaje kuhusu lile swala tuliloongea?
Tutakuja kwa mama, tutasoma somo la hekima na adabu.
Hilo swala la hekima mbona geni?
Swala la hekima na adabu lina umuhimu mkubwa kuhusu wazazi wetu kuwaheshimu na wakubwa zetu.
Aha, sasa nimekuelewa. Ngoja niende nyumbani, nikirudi tuje kusoma.
Ngoja niwahi kwa mama ili uje tusome.
Sawa.